Habari za saizi, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu wapendwa wa Ushindi Online Solution. Leo nakuja kwenye tutorial ya 7 hapa, nitawaelekeza ni namna gani unaweza kutumia hii MySQL view function. Hii ni function muhimu kwani hii inaweza inakusaidia wewe kama mtu mwenye system yako kuview data fulani kwa mtindo unaotaka. Kwa mfano, unaweza ukawa na orodha ya wanafunzi wengi au watoto wengi kwenye hichi, kwa mfano nimetumia hii kituo cha watoto yatima orphan. Sasa kama unaona kuna watoto hapa 50. Lakini katika hao 50 kuna watu wana vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo inaweza kuwa unataka uselect labda timu yako ya mpira, labda mpira wa miguu au mpira wa nani wa pete. Kwa hiyo itatakiwa utatumia hiyo view kuangalia au wachezaji na kadhalika. Kwa mfano, tuanze tutengeneze view moja hapo uone inakuwaje. Lakini kwenye hii view nitaonyesha namna mbalimbali za kuangalia table. Kwa mfano kwenye ile select data, maana inakusaidia kuangalia data zilizopo kwenye table fulani. Sasa hapa nitaongezea zaidi kuangalia kwa mfumo, yaani kuna namna mbalimbali za kuangalia data. Kumbuka kwa mwanzo nilikuwa naelekeza una select all from table fulani, maana inakuleta data zote, lakini hapa unaweza ukachagua baadhi ya data kuangalia. Leo nifuatilie mwanzo mpaka mwisho wa video hii, nadhani utakuwa unanielewa vizuri sana. Hebu tuanze na hii create view. Kwa mfano, mimi nimeandika kwenye Notepad++ hizi function zangu kabisa ili unielewe. Kwa mfano hapa nimeandika function ya create view, hii ndio function yake. Haya maneno ya blue nimesema hizi ndio function. Kuna neno imetokea blue mark ni function. Haya mengine ambayo hayana urangi wa blue maana yake haya ni haya maneno ambayo nayatengeneza mimi. Kwa create view nikatengeneza view yangu nikaita netball, maana yake hawa ni wacheza mpira wa nini? Wa pete. Nikasema as select, nikachagua tu jina la kwanza, jina la mwisho na jinsia kutoka kwenye table ya nani? Ile table ya orphan. Nikiweka condition kwamba where, niweka condition maana yake hiyo gender wawe ni female. Kwa maana nitasema nitachukua wasichana wote ambao watakuwa mchezo wa nini? Wa pete. Naomba nikaandike hii function kwenye MySQL yangu ule. Ninaicopy, tunakuja nitaipaste hapa. Kama unavyoona hapa nimeandika create view netball. Kwa hiyo view jina lake linaitwa netball. Kumbuka hizo unapokuwa unazi create hizo view zinahifadhiwa kwenye system yako. Maana inakuwa sio kama unatengeneza database nyingine, hamna, sio table nyingine tu, inakuwa ni view. Kwa hiyo unataka kuiangalia hiyo view yako unakuwa unajua sawa view fulani na wachezaji fulani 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 hivi. Au unataka utenge labda kwa mfano kwenye hizi nani hizi hii orphan utenge labda makundi ya watoto ambao wenye umri kwamba wa miaka 10 wote kundi lake. Kwa hiyo utaandika, uta create view ya miaka 10, itakuja itakuchagulia wote pia tena conditions zako za miaka unaweka labda miaka 20, kwa hiyo utaanza view kama za nawe. Kwa hiyo ukiulizwa labda watoto wangapi miaka 10, unaenda kwenye ile view unaangalia, unajua wapo kadhaa. Unakwenda kwenye view nyingine unajua wapo kadhaa. Sasa utaenda hapo na picha na create view, hayo mwingine utadevelop mwenyewe. Haya, kwa mfano hapa tu create view ya tuseme tu create view netball. Nikasema nika create view netball, nikachagua tu kwamba kwenye hiyo table ya orphan nichukue tu jina la kwanza na la mwisho na jinsia yake kutoka kwenye table ya orphan. Condition nikasema lazima ya wasichana, kwa maana nitachagua tu wasichana tu F. Sawa, nikipiga enter itakwambia kweli okay, zero row affected. Maana tayari view yako ishakuwa created. Sasa naomba tu view, tuiangalie hiyo view. Tutasema select all, select all from. Sasa kwenye from hapo tena hapa hatusemi tena orphan, tutasema ile jina la view yako, tutasema ni netball, utaandika from netball. Piga enter ukiselect, utaona itakuletea kabisa jina la kwanza, jina la mwisho na gender kama unavyoona hapa. Kwa hiyo imechukua majina ya wasichana wote. Ukichunguza hapo utaona msichana wa kwanza alikuwa nani? Msichana wa kwanza alikuwa Zainabu Sapi. Ukirudi hapa Zainabu Sapi wa kwanza. Wa mwisho alikuwa nani? Ni Bitanga Siri yako. Ni Bitanga Siri yako wa mwisho. Nadhani umeona kama unavyoona hapa. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kucreate view. Kwa hiyo view itakuwa created na itahifadhiwa kwenye system yako. Lakini hiyo view itakuwa nini? Itakuwa inategemea data za kwenye nini? Ya kwenye ile system yako kwenye zile table za orphan. Kwa mfano ukaenda uka-update table ya orphan, ukaongeza msichana mwingine, maana ukija kuview, ukija kuiview tena baadaye, huyo msichana uliomuongeza ataongezea kwenye hii table yako. Nadhani nimeeleweka vizuri sana hapo. Ila kama kutakuwa na swali, utashusha comment yako hapo chini nitakujibu. Naomba nitengeneze view ya pili kama nilivyoiandaa hapa.
Sasa hapa nitaanza netball, hapo ngoja hapa nitaanza sportsman. Sasa hii maana yake tena kwenye table ile ile nitengeneze tena view nyingine ya wacheza mpira wa miguu. Kwa kwamba huyu mwenye kituo yeye aliassume kwamba wavulana wote wale orphan wote wanacheza mipira, kwa hiyo walijisajili kama wachezaji mpira. Kwa hiyo maana yake hapo hii view itanionyesha wachezaji mpira na itanipa count yake ni ngapi. Kama unataka count, ndio kuelezea mbele jinsi ya kucount idadi kwenye MySQL. Naomba tuicopy view tuka create view ya sportman. Haya, tutasema create view sportman and select first name, last name na gender. Hapa tu select na gender, si ndio? Tukipiga enter itasema kweli okay, row zero row affected. Baada hapo tu select all from sportman. Piga enter itakuletea. Utaona imechukua majina ya wavulana, wavulana tupu. Kwa hii view inaitwa nini? Ya sportman. Nadhani hapo ushanielewa vizuri sana namna ya create view. Kwa hapo tumeona namna ya create view na kushow view. Sasa naomba niruke hichi kipengele kitakelezea mwishoni kwa sababu nishakigusia huko mwanzoni. Hapa tunafanya clarification kidogo. Naomba tuende kwenye update view. Update view. Sasa hii update view kazi yake ni nini? Tuendelee tujifunze hapa. Nimesema tuiangalie hii update view. Update view ni maana yake nini? Kwa mfano tulicreate sportman mwanzoni, kama mnakumbuka hapa tuliweka first name, last name na gender. Sasa tunataka tuiupdate, tubadilishe taarifa, labda tutoe column fulani tuweke column nyingine. Kwa maana yake hapa hakuna haja ku create tena view nyingine. Unachokifanya utai alter hiyo view na kubadilisha vitu. Kwa tukasema hapa tuta alter view sportman as select first name, middle name na date of birth. Maana hapa tuliweka mwanzo tuliweka first name, last name na gender. Baadaye tukatoa gender tukaweka date of birth. Maana yake from orphan. Maana itaenda kuibadilisha hii view tuli create mara ya kwanza, itaongezea date of birth na kuondoa gender. Nadhani nimeeleweka vizuri. Sasa turudi kwenye MySQL yetu tuone inavyofanya kazi. Tukija hapa tumeshaingiza alter view sportman kama unavyoona hapa kwenye kasa yangu, as select first name, middle name, date of birth from orphan. Tukapiga okay, kweli okay, zero row affected. Sasa tu view tena ile sportman. Tutasema select all from tulisema ilikuwa ni nini hiyo? Tulisema ni sportman, from sportman. Tukipiga okay, utaona gender imetoka, imekuja date of birth. Mwanzoni hapa kulikuwa na gender kama unaona hii, lakini ikatoka hapa ikaja date of birth. Maana yake hiyo umeiupdate ile view yako. Kwa unaweza ukaupdate unapotaka kwa kufuata. Kwa syntax ya kuupdate utasema ati alter view, utataja ile view ambayo ulitengeneza mara ya kwanza, utaingiza vitu vingine. Unaweza kufuta yote ukaingiza vitu vingine kama kuna table yako na vitu vingi. Asante kwa kunisikiliza. Sasa tuone function nyingine, drop view. Nimesema kumbuka hizi view zote tulizoziweka humu tulizitengeneza zinaseviwa kwenye system. Kwa sasa unataka uzifute view, labda uziingize view nyingine au ufute zibaki data za mwanzo vile vile. Kwa function ni rahisi tu, utaandika to drop, utaandika drop view. Maana utafuta tu view. Maana system yako tubaki kama itakuwa nzima kama nzima, ila view ndio utaifuta. Drop view tuseme labda sportman. Tukipiga enter, hii sportman itakuwa imefutika. Ukitaka kuamini kama imefutika, utasema select all from sportman. Itakwambia kabisa table orphanage sportman does not exist. Kwa hiyo tayari view imefanyaje? Imefutika. Kwa hiyo maana hapo nimekufundisha vitu vingapi? Nimekufundisha mpaka sasa ni vitu 1, 2, 3, 4. Kuna vitu vinne. Sasa naomba nimalizie kitu cha mwisho. Hii select. Hii ni view. Lakini mwanzoni kwa nilikuwa nawaambia una select. Ukisema select ukiweka star from orphan, maana yake itachukua data zote zilizopo kwenye table. Nadhani hii imeeleweka sasa, inaeleweka vizuri. Kwa mfano ukija ukisema select all from orphan, utaona itakuletea table nzima na data zake kama zilivyo.
Sasa mimi nataka sasa nichague baadhi ya vitu kutoka kwenye orphan, sitaki vyote. Kwa mfano labda nataka tu nichukue jina la kwanza, jina la mwisho, gender peke yake. Kwa unachokifanya hapa, una uwezo kuchukua moja moja. Unaweza kusema hapo select. Kwa mfano nikirudi hapa nikuonyesha hapa nilivyoiandika, utasema hapa select first name, comma last name, comma gender from orphan. Maana nachagua tu hivi vitu. Maana ukisema all unachagua vitu vilivyo kwenye table. Kwa mimi nitachagua column tu ya first name, last name na gender kutoka kwenye table ya orphan. Kwa hiyo utaandika hapo syntax yako, utaandika select first name alafu last name, comma gender from orphan. Piga enter, itakuletea hizo tatu, first name, last name na gender tu kutoka kwenye hii table nzima ya nini ya orphan. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, like na comment. Share video yangu sehemu mbalimbali. Asante sana.